Meanwhile, President William Ruto's allies in Mt Kenya are banking on community health promoters to spread his administration's message as the country heads towards the 2027 election. Now speaking at a meeting in Embu, the third after similar stops in Murang'a and Kirinyaga, leaders showcased more than 100 government officials from the region, highlighting gains in agriculture, health and infrastructure. Led by Public Health and Professional Standards PS Mary Muthoni and joined by Embu Governor Cecily Mbarire, the team urged residents to register for the Social Health Insurance Fund, calling it the surest path to affordable healthcare.
Mambo ya afya tusilete siasa hata kidogo. Ukisikia huyo mtu anakuambia usijiandikishe kwa SHA, huyo ni kama shetani. Ni kwa sababu huyo mtu anakuambia usijiandikishe kwa sababu yeye ako na kadi ya kumpeleka UK, ako na kadi ya kumpeleka India, ako na kadi ya kumpeleka kila mahali, hata US kwenye anataka kwenda kutibiwa. Wewe uko na hiyo kadi? Akikuja kwenu tumwambie potelea, apotelee wapi?
Kutoka Oktoba mpaka sasa we have received over 350 million from SHA leo. Ile tumetibu watu na tumerudishiwa pesa na SHA. As a result, our hospital is becoming very busy.
Ukiona tumekuja hapa, ujue Mheshimiwa William Ruto anatupenda sana, kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua kama sio kura zetu pengine hatunge succeed kuwa na uongozi kama yeye akiwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya.
Democracy cannot function if you cannot tolerate different ideas from your friend, from your brother, from your sister, from your neighbor.